Alikiba anadai kwamba mbali na changamoto ambazo anakutana nazo kwenye muziki, basi shabaha yake ama shabaha ya mshale wake hakuna mtu ambaye anaweza akaivuruga. Sasa ameandika haya wakati akimjibu shabiki ambaye anaitwa Oscar Kapengo, ambaye yeye alikuja kwenye moja ya post za Alikiba kuuliza, Ali, mbona YouTube wafuasi wako wanapunguzwa hivi, umeliona hili? Alikiba akamwambia, kaka yangu, ndio ujue changamoto tunazopitia. They don't distract the target of my arrow. Thanks for your comment. Kwa maana ya kwamba hawezi kuivuruga shabaha ya mshale wake, na anasema hizi ni changamoto ambazo kama wasanii wanapitia. Hii sio mara ya kwanza kwa Alikiba kulalamika kuhusiana na YouTube yake kufanyiwa vitu ndivyo sivyo, na mara kadhaa amekuwa akiandika hivyo kuonekana kwamba kuna vitu ambavyo sivyo sawa. Sometimes views wanashuka kwenye video zake, kwa hiyo sio jambo geni sana. Sasa baada ya Ali kuweka hii comment hapa, mashabiki wale haters wamekuja hapa kumshambulia, lakini pia kilichotokea hapa wakaanza kushambuliana na wale team Kiba. So kuna huyu shabiki aliamua tu kuja kuwatibua hawa mashabiki wa Kiba hapa baada ya kuja kuijibu comment ya Alikiba kwa kuandika tu, baba kulialia, amini ya kwamba jua linazama, hakuna figisu yoyote. So huyu shabiki hapa anamkosoa Alikiba. Hapa chini sasa imekuja mvua ya mashabiki wa Alikiba ambao wamemshushia matusi mazito sana. Nitasoma baadhi ya comment ambazo kiukweli zina uafadhali. So kuna huyu shabiki alimwandikia Alikiba kwamba King, huyu usimjibu, tuachie sisi, wewe usizani muziki ni kama mpira. Muziki kadri mtu anavyokuwa na kuendelea kumaintain kwenye game ndio anazidi kuwa bora zaidi na experience ya kutosha sana. Ndio maana unaona King ndo mwanamuziki wa muda wote Tanzania, hajawahi kushuka tangia anaanza game. Alipumzika akarudi bado yuko wa moto, na sasa hivi utadhani kazaliwa upya. King always be a king. Tusisubiri afe ndo tuanze kusema ukweli jamani. Mashabiki hawa wanamjibu huyu shabiki ambaye ameandika pumba hapa akimcriticize Alikiba. Mwingine akaandika, kuna watu mna roho mbaya zisizo na faida. Haya tufanye Ali ana wafuasi vipi, wewe unamzidi nini? Mwingine ameandika roho mbaya itakuua. Mwingine ameandika, yani dunia mnaona kama kuna mwenyewe, eti jua linazama kama linazama, domo angeomba kolabo na Koffi Olomide kila siku. Yani ukiwa na roho kutu kama huyu lazima uwe kama alivyo, yani mtangaika sana, ila Kiba ni daima na milele, uwe upendi ila ndo hivyo, hivyo milele daima. Mwingine ameandika hii kitu inatuumiza kwa kweli. Mwingine ameandika kaimbe huko mpuzi wewe. Mwingine ameandikia dunia yenyewe ina mwisho, iwe binadamu eti milele daima, acheni ujinga. So mwingine ameandika ongea huyu, kwa hiyo moto wa Koffi wa 80 sasa hivi ni sawa. Shida jamaa, biashara ikizingua kidogo tu utasikia streams zimeshuka. Sasa hivi anakuambia followers wanapunguzwa. Sio kweli bwana, mbona akipiga ma views hasemi bana? Tatizo hataki kukubali kwamba nyakati zimebadilika. Yeye alisha kariri kwamba hii bongo yake, kwa hiyo akifaili tu anaanza kuwapanga mazuzu kama wewe, muamini ulivyo mbuzi. Sawa. Mwingine ameandika sawa, wewe una utadumu milele na roho yako nzuri ya kijinga kuamini kila unachoambiwa nyumbu wewe. So mashabiki wanashambuliana hapa baada ya ushabiki ambaye alikuja kumkorofisha, I mean kuijibu hii comment ya Alikiba na mashabiki zake wakasema tuachie sisi usimjibu. Huyu amemjibu anamwambia acha unafiki wewe, hakuna anayejua kuimba mziki mzuri kama Ali, mjinga wewe, nenda akasikilize nyimbo zenu za chapati. Du, sawa. Sasa nyie ambao jua limekuchwa, kapambaneni na mafuvu yenu, tuachieni king wetu. Mwingine ameandika tutakutafutia wahuni wakukamie. Du, sawa. Comments ya zingine ni ngumu sana kikweli kusoma hapa, lakini ukienda kwenye page ya Alikiba utakutana na hizo replies ambazo zilikuwa zinajibizana hapo baada ya Alikiba kuandika kwamba mbali na changamoto ambazo anapitia ila hawawezi kuivuruga shabaha yake ama shabaha ya mshale wake. Na hii ilikuwa anamjibu shabiki ambaye alikuja kuhoji kuhusiana na nafikiri number of views ama subscribers kwamba wanashuka ama kupungua. Kiukweli ni ngumu sana kujua kwa sababu hii sio issue ngeni sana kwenye YouTube channel ya Alikiba. Imekuwa inatokea mara kadhaa views kupanda na kushuka kwenye video zake, au sio? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers.
Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.